Na kizaazaa kilishuhudiwa katika makaburi ya Wanyororo mjini Bahati baada ya jamaa za mwenda zake kukosa kusikizana iwapo wamzike marehemu aliaga dunia wiki jana au la. Mkewe marehemu na binamuze wawili walijirusha ndani ya kaburi na kukatalia huko wakati mahubiri yalipokuwa yakiendelea. Walisisitiza mwili wa marehemu urudishwe kwenye hifadhi ya maiti hadi washukiwa wa mauaji yake watakapopatikana. Inadaiwa kwamba marehemu Edward Mwangi aliuawa tarehe 3 mwezi huu na mwili wake kupatikana kwenye ardhi iliyoko karibu na mshukiwa mkuu wa mauaji yake. Kwa mujibu wa wakazi, marehemu na marafiki wake wawili walimvamia mshukiwa waliyekisia alikuwa na mpenziwe ambaye wamejaliwa na mtoto. Hata hivyo, baada ya hali kutulia, mshukiwa alizikwa kwa kipindi kisichozidi dakika 10 pasi na maombi, huku sanduku lake likiangalia upande usiofaa.
Kitu yenye inaniudhi ni kusikia walilipa 10,000 ndio ashishikwe. Nauliza mzee wangu anaweza toka 10,000. Hizo 10,000 hata sasa mimi nikipewa haziwezi nisaidia. Saa mi venye nataka haki yake itendeke.